Yes. Karibuni tena mara nyingine. Mimi ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Na nataka kuzungumuza kuhusu mambo ya James Bob Orengo. Unajua watu wanaingia serikali kupeleka maendeleo kwao, but Wajaluo wanaingia serikali kuanza wao wenyewe kupigana, hadi unashindwa shida ya Mjaluo ni nini kwa serikali. Waliingia 2017 wakatoa William Ruto. Ruto akapiga kelele, Ruto amepiga kelele. Walifanya handshake na Uhuru Kenyatta, wakafukuza William Ruto kwa serikali na watu wake. Aden Duale akanyang'anywa majority leader, Kipchumba Murkomen akanyang'anywa majority leader, wakaanza kufuruga kila kitu katika kwenye bunge, national bunge na senate. Hao ni Wajaluo wenzangu. 2022 uchaguzi kaitwa, walikuwa na Uhuru Kenyatta, walikuwa na deep state. Cha ajabu kura zao walilala zaidi ya kura 750,000 ikalala Luo Nyanza, haikupigiwa. So watakuwa president kivipi? William Ruto ameng'ang'ana na Gachagua, ndio huo maandamano. Wamefanya maandamano, Ruto amekaa ngumu. Ruto amewashinda, wakakaa ngumu kabisa. Baada ya kukaa ngumu, kisha ndio huyo Ruto akawalemea. Gen Z wakakuja from nowhere, Gen Z wakatingiza Ruto. Gen Z wametingiza Mheshimiwa Rais, wakatingiza, wakatingiza, wakatingiza. Wakaona opportunity, wakaingia ndani ya serikali. Walipoingia, kazi ya kwanza ni kuondoa Gachagua. Mimi nauliza, kuondoa Gachagua ni achievement gani kule Luo Nyanza? Hiyo ndio kitu nauliza tu kwa pole tu. Kuondoa Rigathi Gachagua ni achievement gani kwa Wajaluo? Kwa sababu Gachagua ameondolewa. Ameondolewa kwa sababu gani? Ati oh, Gachagua ni mkabila. My friend, ni nani si mkabila hii Kenya? Nani si mkabila? Nani huyu yenye si mkabila? Ambalo inafanyika sasa Gachagua inatolewa. Ndugu zangu, ukiingia kwa serikali, ingia kuchukua mali, peleka kwenu ili watu wenu wakuwe na mali. Kama mna stima, muunganishe stima. Kama mna barabara, muitishe barabara. Kama mna maji, muunganishe maji. Ni hawa hao ndio wanasema oh, Wakikuyu ni waizi. Kama Wakikuyu ni waizi, wao wameingia kwa serikali kufanya kazi gani? Hilo ndio kinauliza. Wao wameingia kwa serikali kufukuza Rigathi Gachagua. Unaona? So kazi yao ni kubwa, ni kufukuza Rigathi Gachagua. Hiyo ndio kazi ambayo Wajaluo wamefanya tangu wakuwe kwa hii serikali ya William Ruto. So unashindwa ni nini wanataka? So lazima tupiganie haki yetu. Sasa wamefungua vita na gavana wa Siaya wakisema oh, Orengo ni mbaya, Orengo anapinga serikali. Orengo apingi serikali. Orengo anasema ukweli ambayo inafanyika katika serikali ya William Ruto. Orengo alituambia kwamba tukisupport William Ruto, Ruto hana pesa. Hizo maendeleo mnataka mtapata wapi? Hapo ni wapi Orengo ameongea mbaya? Na ni ukweli ya mambo. Ruto hana pesa ya maendeleo kwa sababu kuna watu wameenda kwa serikali wanataka Ruto awapee pesa na gunia. So badala wame mradi wao wanaomba pesa kutembea na gunia. So Ruto akapea pesa na gunia, Orengo akauliza miradi hiyo ni pesa kubeba na gunia ni miradi. Mimi ningependa kuambia watu, tutalaumu kila mtu miaka nenda, oh, Mkikuyu ni muizi, Mkikuyu ni nini? Labda nimekuona, oh, Mkikuyu ni mbaya. Mkikuyu si mbaya. Mkikuyu anajituma. Sisi tunaingia kwa serikali kudhulumu wengine. Tuliingia tukafukuza Ruto, tukatenganisha, tukatenga Uhuru na William Ruto. Sasa tumeingia tukatenga Rigathi Gachagua na Ruto. Sasa saa hii tuko ndani ya serikali. Tumenyang'anya Ndindi Nyoro kiti ya chairman ya budget. Bado haijatutosha. Bado tunalumbana sisi kwa sisi. Wenye wamepewa kazi katika serikali ndio wanafuruga governor wa Siaya. So unashindwa shida wao ni nini? Hii ndio swali nauliza. Shida yetu ni nini? Shida ya ODM ni nini wakiingia serikali? Watu wameingia kutafuta maendeleo. Oh, Wajaluo wameingia serikali kupigana wao kwa wao. Na hiyo serikali ikimaliza utasema oh, William Ruto alikuwa anatudanganya, hakufanya maendeleo. Sijui Ruto hadanganyi mtu. Wenye wamepewa cheo pale kufanya kazi ndio wataka kufanya kazi, wanawakilisha tumbo zao. So ni wapi mahali Ruto anaingia makosa? Ruto hana makosa na mtu yote. Ukitaka handout, Ruto anakupea handout. So Ruto hana makosa na sisi. Viongozi wa Luo Nyanza, tuwache upusi, tuitishe mradi. Sasa hivi wako ndani ya serikali.
Kama ni budget wanapanga, finance ni wao, energy ni wao, cooperative ni wao. Ni nini hawana? Attorney General ni wao. Ni nini hawana? Haya, ukiambia sasa ni nini umepeleka Luo Nyanza? Achievement gani mwezi 9 tangu serikali ya ODM waingie na serikali ya Kenya Kwanza? Achievement gani wamefanya? Zero. Zero kabisa. So unashindwa, unaambia mtu achievement mmepeleka Luo Nyanza ni gani? Haipo. Ndugu zangu jamii wa Jaluo, tuwache upusi, tufanye kazi kwa wananchi. Serikali ukiingia peleka maendeleo. Nilikuwa na expect ya kwamba mambo ya kujenga kampani ya samaki, tujenge kampuni ya samaki kule Kisumu, kwa sababu tuko na port, tuko na international airport Kisumu, tuko na everything. Uhuru pia akafanya vizuri, akarenovate mambo ya gari ya moshi railway kutoka Nairobi hadi kule nini Kisumu. So tuko na kila kitu, Uhuru alitusaidia. But unapata kwamba hawaoni faida ya Uhuru kwa sababu Uhuru hakuwa anawapea pesa na gunia wakitembea nayo. Mimi nilikuwa na expect kwamba wataambia Ruto tujenge kampuni ya samaki hapa kwetu. Hii hakuna. Ni mambo ya malumbano, mambo ya matusi. Oh, gavana Orengo ni mbaya, nani ndio mzuri? My friend, tuwache kudanganya watu.
Ulonga ni omuoch bwana.
Sisi kama jamii wa Jaluo tukiingia serikali tupeleke maendeleo kwetu. Tuache upusi. Hii siasa duni ambao mnafuruka governor. Governor sio maendeleo. Governor anafanya maendeleo huko. Governor akizungumza ni haki yake kuzungumza. Katiba inasema kwamba rasilimali ya taifa la Kenya inafaa kugawanywa equally. Si kwa sababu uko kwa serikali, hata kama uko kwa serikali uko nje unafaa kugawanyiwa rasilimali. Sodom wewe ndio ng'ombe ya mwisho kwa sababu wewe huna hata akili. Kwa sababu tunazungumza hapa ni kitu ambayo inasaidia watu. So lazima tujue kwamba ni nini tunatafuta. Ukiingia serikali 1997 tulikuwa na Ministry wa Energy. 2020 serikali ya nusu mkate 205 207 hadi 2013 tulikuwa na Minister wa Energy. Wajaluo wangapi wameunganishiwa stima? Hiyo ndio swali nauliza. Ukipata ng'ombe anakuja kukomenda hapo, ni ng'ombe ya juu ya kwamba tumewahi kuwa na Minister wa Energy 1997. Ukipata ng'ombe ambaye anatukana watu kwa mtandao, huyo ng'ombe ajue ya kwamba serikali ya nusu mkate ya Kibaki na Raila Odinga tulikuwa na Minister wa Energy. Ni nini ilifanya? Haipo. So ukiona ng'ombe anatukana hapo, huu ni ng'ombe ambaye ajui hata siasa Kenya imetoka wapi. Rift Valley iko na barabara nzuri. Rift Valley wanaliwa wako na mfugo ya maziwa. Rift Valley ndio wanalima mahindi ambayo inalisha Wakenya. Nyanza wanalisha nini? Ni nini yenye Wanyanza wako nayo ambayo wanasema kwamba wanafaidia na Wakenya? Ni nini? Samaki haifanyi nzuri. Ile nyasi imeingia kwa bahari, hawasungumuzi. So wakiingia kwa serikali wanalumbana wao kwa wao. Wakati Mkale wako ndani ya serikali wanagawana mali kupeleka kwao. Mkikuyu kama kwa serikali wanaingia kugawana mali kupeleka kwao. Mjaluo anaingia anaanza kuwa mjuaji, yeye alijua katiba kushinda kila mtu. My friend, ukienda mahali watu wanang'ang'ana mali ya ulimwengu, wewe pia ng'ang'ana, chukua nafasi yako, wache upumbavu ya kufurugana. Sasa hivi wamebadilisha, wanapika gavana wa Siaya James Orengo. Orengo ni mbaya. Orengo alidhalisha ni rais. Tujue Orengo alidhalisha sijui Raila. My friend, Orengo alikuwa anazungumza maoni yake kama James Orengo. So tunauliza nyinyi kama wabunge wa Jaluo, mmae peleka mswada gani kwa bunge ambalo inagusa mkazi ya kule Luo Nyanza? So ukipata ng'ombe anatukana watu kwa mtandao, huu ni ng'ombe ajue aelewe ya kwamba Kenya inatoka wapi na nini yenye iko kwao. Ni uchungu kama kilimo ya miwa imefifia. Sugar industry is dead. Fish industry is dead. Nini yenye Luo Nyanza? Wako ndani ya serikali wanalumbana wao kwa wao. Badala watongoze, waambie kwamba sasa tuko hapa, tunataka hiki hiki ifanyike. Orengo anauliza kwamba ndio mko kwa serikali. Ni nini serikali hiyo imewafanyia? Kwa sababu mtu amepewa post ya mwenyekiti wa budget kule bungeni anaanza kufoka. Amesahau yale ambayo anafaa kufanya. Mimi ningependa kusema hivi. Hatukuingia serikali mambo ya broad based government ya kuleta girlfriend ya watu na bwana ya watu kukua kwenye serikali. Kwa sababu kuna bwana ya mtu ambaye amepewa kazi. Tena mwenyekiti ya HEPRA. Huyu ni bwana ya mtu. So unashindwa. Hii handshake ilifanyiwa watu bwana zao wapewe kazi, wakati watoto ya Wajaluo hawapewi kazi. So unakaa pale we kusifu ODM, unakaa pale Kusifu ODM, ukisema maoni yako ati wewe umelipwa. Ukisema maoni yako ati oh, we sijui upende baba. My friend, wakati huu tunasema ya kwamba Wajaluo waliko serikali kama mwezi deliver 2027 kila mtu anaenda kucheza kwa milango ya mama yake. Mumetuzoea. Mnaingia kwa serikali nyinyi ndio matajirika. Wajaluo wanabaki maskini. The same na Luhyaland. Mudavadi yuko kwa serikali, Wetangula yuko kwa serikali, wakiingia wao wanatajirika. Waluhya wanabaki maskini. Wajaluo wanabaki maskini. Evelyn, nimekuona. Ukienda kule Gusiland, kule Wakisii, Nyachae ndiye alibadilisha maisha ya Wakisii. Nyachae ndiye alibadilisha maisha ya Wakisii. So sisi tuko na Godfather. Godfather haiwezi saidia maisha ya Wajaluo. Inatufaidia na nini? Atukizungumza ati oh, wewe ni mbaya. Wakati imefika sisi kama jamii, vijana wadogo kutoka Luo Nyanza, tubadilike, tuache siasa ya kupiga wengine kwa matanga na kupiga wengine kwenye rali, tuanze kupigania maisha yetu kama Wajaluo, vijana wadogo, kwa sababu tumebeba ufala muda mrefu. The same na Western, lazima waamuke kuanza kupigania haki yao, kwa sababu Mudavadi, Wetangula wanaingia serikali, wao ndio wanatajirika, wakati wengine wanabaki wakijiuliza tutakuwa maisha yetu itakuwaje. Lazima tusimame kama vijana wadogo ambao wanajua nini wanatafuta. Tuache siasa duni, siasa ya shilingi moja. Mtu amekaa mahali, oh, ukiuliza anasema oh, unajua mimi siwezi pinga baba. Ruto ametoka from nowhere. Ruto leo ni president. Angalia, sisi bado tunatapatapa tu. Ruto from nowhere, Ruto leo ni president. Ni nini tunataka? Tumeshindwa kutengeneza serikali yetu, tukiingia serikali ya Ruto bado tunaharibu. Bana, wakati imefika tuwaambie ukweli sisi kama vijana kutoka Luo Nyanza. Tubadilike, tuache siasa ya upusi, siasa ya ujinga. Unapata mtu amelipwa shilingi 200, ataenda kubeba, oh, Orengo must go, anaenda kwa nyumba ya mama yako. Bana, lazima tuache mambo ya upusi. Hizi ndio vitu inaleta umaskini Luo Nyanza. Mtu kama Murkomen amekuwa seneta miaka 10. Silas Jakakimba amesoma na Murkomen Nairobi University. Silas Jakakimba hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuwa nominated. Kipchumba Murkomen leo hii ni waziri. Amekula seneta miaka 10. Leo hii ni waziri. Ukilinganisha na Silas Jakakimba watapatana. Hata Ruto akiondolewa saa hii, si Kipchumba Murkomen si atachukua nafasi ya William Ruto? Silas Jakakimba atachukua ya nani? Hakuna, hana pesa, hana ujuzi ya serikali. So sisi tuko tu hapo kukaa tu kufanya kiti kuwe moto. Tuna warm tu seat. Bwana, wakati imefika tuache upusi. Vijana wadogo kutoka Luo Nyanza na Western, tuamuke tupiganie viti. Ni aibu kama Murkomen ni minister, full minister. Silas Jakakimba hana chochote na anaabudu Raila Odinga. Kwa sababu amewekewa mambo ame brainwash. Amekuwa brainwash kabisa. Amekuwa brainwash. Hawezi kumbuka hata nini nafaa kutaka. Luo Nyanza ndio kuna wazee. Watu ni wazee, mbunge ni mzee, gavana ni mzee, women rep ni mzee. Hakuna vijana Luo Nyanza. Kila mtu amefika menopause. Then wanatuambia sasa tuabudu chama. My friend, 2027 tunaenda kuchagua watu without ODM. Lazima James Orengo aheshimiwe, asungumuze haki yake. Kenya ni ya nchi ya kila mtu. Tuache kubebewa akili kana kwamba sisi hatuna akili. Tuko na akili zetu kama vijana kutoka Luo Nyanza. Kila mtu ameruhusiwa kutoa maoni yake. Orengo ameruhusiwa kutoa maoni yake. Si Orengo akitoa maoni yake, Orengo anapinga serikali. Orengo akitoa maoni yake, ati Orengo anadhalilisha Raila Odinga. My friend, hizo no pussy. Wacheni mambo ya tamaa. Mkiingia serikali mmeingia na tumbo zenu na wake zenu na girlfriend zenu. Mmeajiri nani? Hata leo nikiulizwa pia Wandayi ameajiri wa nani kwa energy? Hakuna. So wao wanaingia kwa serikali kupeleka girlfriend zao. Wanaingia serikali kupeleka tumbo zao. But Kalenjin wakiingia kwa serikali wanapeleka watoto wao. Wakikuyu wakiingia wanapeleka watoto wao. Wakisii wakiingia wanapeleka watoto wao. But sisi tunaingia, Mluya na Mjaluo wakiingia wanapeleka tumbo zao. Bwana, wakati imefika tubadilishe siasa zetu kama jamii. Kama tunataka kuwa na tajiri, narudia, Nyachae ndiye alifanya Kisii leo ni tajiri. Nyachae the late, Nyachae mzee ndiye alibadilisha maisha ya Wakisii. Wakati alikuwa minister wa finance na wakati alikuwa minister wa cooperative, akabadilisha maisha ya Wakisii kabisa. Akawashikanisha kwa group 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 group, akawapea pesa. Na mama ikaisha kwa sababu ilikuwa ni pesa ya serikali. Sasa hii Mbadi ako na pesa ya serikali, hawezi kuchukua hata Wajaluo hata 50 ape pesa, ambie muanzishe biashara, ila hawezi. Juu anataka mtu ambaye anakuabudu, Anataka mtu anapigia kelele kwa matanga, anataka mtu ambaye anafanyia maandamano ndiye azidi kukula kwa jasho ya Wajaluo. Bwana, wakati imefika tubadilishe siasa. Sometimes na agree na Ruto akisema kwamba Luo Nyanza kuna mfalme wa maskini. Na agree nao. Uwezi kuwa watu wa Somalia wametoka from nowhere. Sasa wa Somalia wako na power Kenya. Wajaluo wanaingia wapi? Wajaluo wako wapi? Nauliza, Wajaluo wako wapi kwa hii serikali? Tenda inapewa jamii ya Somalia kwa sababu wako na uwezo. Jaluo gani atapewa tenda? Si ni moja tu. Huyu ndiye ako na uwezo. Na yeye ndio everything. Yeye ndio overall. So ni Mjaluo gani atapewa kazi? Bwana, wakati imefika tubadilishe kama vijana wa Luo Nyanza. Tuache kufuata watu bila kujua kwa tunatafuta nini. Wakati imefika sisi kama jamii, vijana wadogo, nazungumzia vijana. Vijana kuanzia 18 years to 40. Lazima tuamuke wote from Luo Nyanza na Western. Tupiganie nafasi yetu kama jamii. Bwana, tumekuwa brainwash muda mrefu. Watu wanaingia serikali, anapeleka girlfriend yake. Nominated ya ODM ikifika, wana nominate girlfriend zao. Haya, nomination ikifika the same same wanapea girlfriend zao na boyfriend zao. Uchaguzi ya chama ikifika bado ni boyfriend na girlfriend. So ni wapi vijana wadogo ambayo ni Wajaluo watapata haki yao kwa ODM na kwa serikali siku gani? Kwa sababu tumekuwa brainwash. Lazima tuwache mambo ya brainwash. Juzi tu naitwa nani? Jalasa ameenda kwa serikali. Wakatukana Jalas. Jalas ni msaliti. Ani wewe ukienda kwa serikali we ni msaliti. Ukiwa kwa nje, ukiwa kwa nje na wako ndani, wewe pia ni mbaya. Juzi tu, oh, Jalas ni msaliti, Jalas ni msaliti, Jalas hafai, Jalas ni kiongozi mbaya, Jalas hawezi muaminika. Juzi tu Jalas. Leo hii ukiangalia Jalas, kama kuna mtu ambaye ameingia kwa serikali na anafanya kazi kwa ODM ni Jalas. Jalas kwa serikali amenyamaza kabisa. But ukienda Lang'ata constituency uta confirm yale kazi Jalas anafanya. Uta confirm ya kwamba Mheshimiwa Jalango anafanya kazi Lang'ata. Azungumuzi, apigi kelele. Hana hiyo time. Jalas anafanya kazi. Ukienda Lang'ata constituency ndio utajua kwamba huyu ndio kijana ambaye anajua nini anampeleka serikali. So tunataka watu kama Jalas. Ukiingia kwa serikali, fanya kazi polepole, chukua maendeleo pa ya watu wako. Ukienda Jalas, Jalas amepanga watu wa jua kali ya Lang'ata. Jalas amejenga technical. Jalas amejenga madarasa hizi muundo mpya. Modern class. Jalas apigi kelele. Hana shida na mtu. Yeye anachukua anapelekea watu wa Lang'ata constituency. But watu wa Jaluo kule Luo Nyanza wanaingia kwa serikali, wao wanako kupiga wenzao. Bwana, lazima tubadilishe siasa zetu. Tunataka watu serious ambao wanabadilisha maisha ya watu kama Jalango wa Lang'ata constituency. Huyo ni mtu hata kwa serikali ya Ruto, but unaona kitu ambacho anafanya kama Jalas. Ni tofauti na wale mpeleka tumbo zao. Jalas alipeleka shida ya watu wa Lang'ata. Lang'ata, watu wa Lang'ata wamepangwa. Kila mtu amepangwa Lang'ata. Kila mtu amepangwa Lang'ata. Sekta ya wamama sawa, sekta ya jua kali sawa, sekta ya bodaboda sawa, madarasa sawa, technical sawa, support sawa. Jalas amepanga Lang'ata. But sisi unapata ng'ombe fulani yeye ako ndani serikali anapewa pesa na gunia, every Sunday anasunguka matanga na kanisa kutukana watu. Lakini badala apeleke maendeleo yeye anasunguka kutukana watu. Wakati imefika tubadilishe siasa ya Luo Nyanza. Kama tunataka maendeleo tubadilishe uongozi iliyoko sasa hivi, tuwache watu ambao wanazungumza vita. Walianza vita. Angalia kama Raphael Tuju. Tulipoteza Raphael Tuju kwa sababu siasa duni ya Luo Nyanza. Unaona vitu kama hizo? Tukapoteza Philip Okundi kwa sababu siasa duni ya Luo Nyanza. Tukapoteza Sam Mwakiaga kwa sababu siasa duni. Siasa ya umaskini ambayo inaendeshwa Luo Nyanza lazima ikomeshwe, na vijana ndio lazima wakomeshe hiyo siasa kama hiyo. Kwa sababu hizo ndio vitu ambayo haifai, haipendezi kila mtu. Raphael Tuju saa hii ni mtu ambaye hakuna mtu amefanya maendeleo kama Raphael Tuju. Hatuwezi pata mwanamume kama Raphael Tuju Luo Nyanza. Hatutawahi pata. Raphael Tuju alijenga, akaleta mobile clinic, akaleta mambo ya maji ya kuunganisha. Oh, wale ambao wataki utajiri, waka incite vijana wakatoboa tangi. Na hii tangi haikuwa ni ya Tuju, ni tangi ambayo ilikuwa inawasaidia wananchi. Saa hii ukienda Rarieda, hiyo mambo ya maji imesahaulika. Mobile clinic iliondolewa kwa sababu kuna watu ambao wako Luo Nyanza hawataki maendeleo. Wanataka tu watu wakuwe maskini. Bwana, wakati imefika lazima tukataa upusi na uongo mingi, lazima tukataa Luo Nyanza. Lazima tusimame kidete kama jamii kuleta maendeleo. Leo hii mambo ya upanganga na porojo mingi lazima tukatae kabisa.
Hii ndio vita ambayo inafanya sisi hatuwezi endelea mbele. Hatuwezi. Hatuwezi. Hii lazima tukatae kabisa. Lazima tukatae. Lazima tukatae mambo ya hii ambayo watu wanataka kutudanganya kwa sababu wao ndio wanatajirika. Mtu kama yani ukiangalia kazi ambayo nani alifanya? Raphael Tuju, hakuna mtu amewahi fanya kazi kama hiyo. Hakuna. Hadi wa leo hakuna. Kwa sababu waka incite vijana wakaanza kupiga Raphael Tuju. Kwa sababu siasa duni, maisha mbaya. Leo hii watu wanasema afadhali Raphael Tuju. Lazima tukatae mambo ya uongo. Lazima tukatae mambo pusi kama hizo. Ndio pusi tunazungumzia. Na hiyo pusi ni sisi wenyewe ndio tutakataa. Tutakataa mambo ya hiyo pusi. Hiyo pusi lazima ikataliwe Luo Nyanza kabisa. Lazima kila mtu asungumuze maoni yake. Si ati wewe ukizungumza, oh, wewe umelipwa. Kwa nini wewe hajakulipa? Wewe kusema maoni yako wewe umelipwa. Si yeye pia akulipe ndio unyamaze. Wewe kusema maoni yako, oh, huyu amelipwa. Sasa wanasema oh, Orengo anapinga. Orengo alizaliwa kwa mambo ya, alizaliwa kwa nini? Alizaliwa kwa opposition. Yeye haelewi masuala ya serikali. Kama kuna mtu anajua system ya serikali James Orengo. So lazima tukue na system ambayo inasaidia watu. Tuache kukua tu ng'ombe ambaye inakiingia mahali wao wanataka tu kudunga tu kila mtu na pembe zao. Tunauliza hii serikali ya broad based government ni faida gani wamepeleka Luo Nyanza? Kwa sababu tunaingia serikali hatupati faida. Miaka 5 inaisha, tunaingia pande nyingine tunanyemelea. Hata sasa nasema ukiona kina Rigathi Gachagua atatengeneza serikali hii 2027, wakitengeneza utaona wakinyemelea. Oh, mnajua sisi ni masemeji. Sasa ndio watajua masemeji. Sasa hii ndio unasikia wao ndio wanapinga Natembeya, oh, Natembeya is a one time governor. Na wakitengeneza serikali utasikia wakinyemelea, unajua sisi ni masemeji, ile ilikuwa ni siasa. My friend, tuwache upuzi. Walisema Ruto hawezi kuwa president. Ni sio president, si president. Wakasema hawezi recognize Ruto kama rais. Sasa wanatembea na Ruto. Si wanatembea na Ruto. Hatuwezi kurecognize. Ruto ni mwizi. Ruto mkono yake imejawa damu. Oh, Ruto ni Zakayo. Sasa hii wao ndio wanatembea na Zakayo. Bwana, tuwache upuzi. Tufanye siasa safi ya kujenga Luo Nyanza. Tuwache siasa duni ya shilingi 2. Ati wewe uko mahali, wewe ukizungumza yako ati wewe umenunuliwa. My friend, wakati imefika tuseme ukweli ya kwamba Luo Nyanza na Western Region lazima tupate viongozi wanalozungumza tatizo la Mkenya, sio tatizo la tumbo zao. Unajua shida ya Western na shida ya Luo Nyanza ni moja tu. Tukiingia kwa serikali tunasahau wananchi. Tukiingia tu kwa serikali pap, tunasahau tatizo la wananchi kabisa. Tunakuja kukumbuka baadaye kama serikali imeisha. Yaani badala tuombe kilomita ya lami, tuombe mradi. Bwana, sisi tunaomba tu vitu pusi. Unapata rais akienda kwa matanga ndio mtu anasimama, oh, Your Excellency the Mheshimiwa Rais, tunaomba barabara hii. Na anajua mahali rais ako. Anaomba mradi kwa matanga. Bwana, tuache pusi kama hiyo, Mjaluo na Mluhya, tuache pusi kama hiyo. Hizo ndio vitu inaturudisha nyuma. Badala tuombe mradi kwa ofisi ya rais, tunaomba mradi kwa nini? Kwa matanga. Until when? Tutaomba kwa miradi kwa matanga hadi siku gani? Sasa hata kuuliza Mudavadi, Mheshimiwa Mudavadi, ndio wewe ni prime cabinet, wewe ni waziri wa kigeni. Mudavadi, kule Vihiga kwenu, kaunti yenu, ni biashara gani ama project gani umepeleka? Hakuna. Uchukue Mheshimiwa Wetangula, waambie Mheshimiwa Wetangula, speaker sir, ni mradi gani umepeleka Bungoma kama speaker ambaye imekamilika, inaendeleshwa? Haipo. Uchukue Raila Odinga, Mheshimiwa Excellency Prime Minister, ni biashara gani umepeleka kule Kisumu ambayo inafaidi watu wa Kisumu ama Wajaluo? Haipo. Wewe unasikia tu, oh, nilipeana expert. So expert tutakula expert. Nauliza, tutakula expert? Tutakula expert? Neriko nimekuona, tutakula expert. Bwana, lazima tubadilike. Mjaluo na Mluhya wabadilike. Mimi nasema siwezi laumu Mkikuyu, siwezi laumu Mkalenjin ati ni waizi. Sisi tuko na viongozi kwa serikali, kwa nini usiwaibe wapeleke walete kwetu? Wao ndio wanasema oh, Mkikuyu ni mwizi, Mkalenjin ni mwizi, wanaiba wakipeleka kwao. Kwa nini sisi hatuibi kupeleka kwetu? Tukiingia serikali ndio tunakuwa na wanawake wengi zaidi, ndio tunakuwa na girlfriend wengi zaidi. My friend, tuache upuzi. Ukiwa kwa serikali chukua miradi peleka kwenu, ndio watu watakukumbusha. Kuna watu watakumbuka William Ruto. Kwa sababu William Ruto amechukua watoto wengi amepeleka Australia ambao ni Wakalenjin. William Ruto Akachukua watoto wengi akapeleka Canada. William Ruto amechukua watoto wengi. Kwa sababu gani? Akapeleka Singapore. Sisi tunaingia kwa serikali kuanza kulumbana sisi kwa sisi. Then tunakuja kusema, oh, Mkikuyu ni mwizi, Mkikuyu ni mbaya, Mkikuyu ni mkabila. Sisi hii nafasi ambayo tumepewa tunatumia kiaje? Sasa hii baada ya kwa serikali ameajiri Wajaluo ngapi? Ameajiri Wajaluo ngapi? Sasa hii Mbadi ni nani? Naitwa nani? Minister wa Energy. Mheshimiwa James Wandayi ako kwa energy ambayo hapo ukienda kwa EPRA kuna kazi. Ukienda kwa Kenya Pipeline kuna kazi. Wameajiri Wajaluo ngapi? Kenya Power kuna kazi. KenGen kuna kazi. Wajaluo ngapi wameajiriwa na James Wandayi? Wajaluo ngapi? Hakuna. Ni siasa tu, Monday to Monday, Monday to Monday. Then wanatuambia tu support William, tuna support William Ruto na hatuoni faida. Lazima tu support Ruto kama kuna mahali tunasema haya kwamba kuna vijana kama 100 wameajiriwa na serikali hii. Chini ya waziri fulani. Wote waweze kutusaidia. Ninarudia, Nyachae ndiye aliinua Wakisii. Kibaki ndiye alifanya Wakikuyu ni tajiri. Aliinua hii mambo ya cooperative zote. Mambo ya Equity. Equity ndio Kibaki alipoingia kwa serikali akainua. Ndio Equity amefufuka. Equity amefufuka wakati wa Kibaki na Uhuru Kenyatta. Sisi tuko na nini? Bwana, lazima tubadilishe siasa zetu. Mambo ya upuzi lazima tubadilishe. Lazima tubadilishe kabisa mambo yetu. Lazima tubadilishe. Hii gari ni ya mama yako. So lazima tubadilishe siasa zetu kama watu, kama tunataka kuenda mbele. Kwa sababu vitu ambalo inafanyika ndani ya serikali haina faida kwa jamii. Sisi tu tuko tu hapo kupiga kelele. Lazima tujiulize, hii serikali yenye tuko ndani faida gani? Hii hakuna serikali nyingine tutapata. Hii ndio serikali tuko nayo. Kama mnangoja serikali 27, 27 Mjaluo atakuwa kwa serikali. Ruto akichaguliwa tena 27, au mtakuwa kwa serikali. Ruto atarudisha wa Kikuyu kwa serikali. Hiyo ninawaambia. Nyinyi mnatuambia, nyinyi mko na numbers, mko na pesa. Ruto akirudi 2027, Kikuyu anarudishwa kwa sababu wamejua utamu ya serikali. Kikuyu na Kalenjin wamejua utamu ya serikali. So hao watu waweze wachana. Waweze achana. Nani kudanganya? Waweze achana. Ruto akimaliza ata hand over tena kwa wapi? Kwa Mkikuyu, kwa sababu wanajua utamu ya serikali. Sisi tunapiga tu kelele kwa sababu wewe umeingia kwa serikali, badala usaidie jamii yako, usaidie vijana wakuwe na pesa ndio waone vile watainua, wewe unaanza kupinga. Unataka vijana wakae kwa mawe wakipiga kelele. Bye friend, tusimame kama jamii, kama tunataka maendeleo, tuache siasa ya upusi. Mimi nauliza Wandayi, vijana wangapi umeajiri pale Kenya Pipeline? Vijana wangapi umeajiri kwa Kenya Power? Vijana wangapi umeajiri kwa KenGen? Narudi kwa John Mbadi. John Mbadi, vijana wangapi umepea pesa? Kwa sababu ni waziri wa kifedha. Bwana, tuache siasa ya udu, siasa ya udu. Lazima tubadilishe Luo Nyanza na siasa ya maendeleo, sio siasa ya fitina. Tunataka mabadiliko, vijana wapewe kazi. Nasema vijana wadogo, angalia kama Alan Chesang, kijana mdogo sana. Senator wa ya nini? Senator wa Trans Nzoia, kijana mdogo. Alan Chesang. Na Chesang ako senator kwa sababu Ruto anapenda vijana. Sisi tunapenda wazee, huko Luo Nyanza ni wazee. Tunalazimishiwa na wazee. But Ruto, hata kama Ruto ni mbaya, but Ruto anapenda wazee. Sisi tunapenda wazee. Ruto anapenda, yani kwetu tunaletewa wazee. Ruto anapenda vijana na ODM wazee ndio wanapendwa. Bwana, tubadilishe siasa la Luo Nyanza. 2027 vile Ruto anapenda vijana, sisi pia vijana tuchukue nafasi. Kwa sababu mtu ambaye tunafuata hajawahi penda vijana. Lazima tuchukue vijana, kwa lazima tuchukue nafasi zetu. Hatutabembeleza 2027. Lazima tusimame kidete. Alan Chesang ni kijana mdogo sana. Kijana mdogo sana. Ni senator wa Trans Nzoia. But sisi wazee ndio tunaletewa. Wazee tunaletewa tupu. Bwana, sometimes tusungumuze ukweli ambaye itafanya sisi tufaidike. Sasa tuko kwa serikali, Ruto ametuonea huruma. Ruto ametupea vitu kubwa kubwa, but haitatusaidi. Haitatufaidi kama jamii. Kwa sababu gani? Tumeingia na tumesahau ya kwamba tuko na jamii ambao wanafaa kufaidika kwa niaba yetu. Upusi tuwache na tusonge mbele kama jamii, kwani tunataka kwenda mbele. Asante sana, Mungu abariki. Naomba, nataka kununua kamera, so munipe support ya kununua kamera. Na Mungu awabariki. Asanteni sana, tupatane tena kesho. Nawaomba, nataka kununua kamera, so yule mtu ambaye ako sawa hapo tusonge na nyinyi mbele. Asanteni sana. Kesho pia nakuja kuchanganua siasa kamili.